Moja kati ya ID yako kubwa sana, kila mmoja akisema Queen Darleen ni nywele kuwa za kitofauti. Hawajazoea kukuona katika ukiwa na nywele nyeusi. Ushaenda sehemu ukafanya show alafu hujaweka mabridge nini alafu yakuletea shida
Yeah, Kigoma, ilikuwa Kigoma ile kipindi kile kabla hata Ricardo Tigite, tulienda tu kufanya show, nikopo mimi, Baba Levo na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo nilipofika nilikuwa nimeshonea nywele. Nilikuwa 2008 ile. Nilikuwa nimeshonea nywele. Akaniambia, hatumjuagi huyo queen wa hivyo. Sisi tunamjuaga yule queen ni bibi mwenye nywele za kizee. Na kama ukipanda wewe jukwani, la yetu mtaturudishia. Kwa hiyo sasa ilibidi niende nifumue zile nywele. Uzuri nilikuwa nimeshonea tu. Kwa hiyo nikafumua nikabaki na nywele zangu za kawaida. Kwa hiyo ilinifunza mpaka leo kwamba hii ndio identity yangu mimi. Popote ninapokwenda natambulika mimi. Sina matatu, sina manini, sina manini, lakini mtu akiona tu anajua ya Queen Darleen. Yes, na ndio maana hata mtoto mdogo Harmonize, Rayvanny, watoto wadogo wameingia hapa hawataki kutoka. Hii hatari kaka.
kabisa, hawezi akatoka.
Nakwambiaje, wakitoka njoo nitie vibao. Kwa Lei anaweza akatoka kwa sababu Lei dhaifu. Lei muoga muoga, lakini kwa Amu kashafia hapa.
Katika moja kati ya ngoma ya Muogo umezungumzia kwamba kuna watoto wadogo hawana hata kitanda nini. Target yako hasa ilikuwa ni kwa kina nani?
Walivyo wadogo. Yaani walivyo wadogo ni wasichana wadogo, lakini wanajifanya na mabwana wengi. Wao ndio wanajua kudanga, wao ndio wanajua staili zote mjini, wao ndio wanachukua yani wale wanaume mashababe wale manguri, yani wanajitia wanajua kuwamiliki, lakini matokeo yake hawana vitanda. Wanatumia nywele za bei, unatumia simu za bei, kutwa kucha anahangaika na bajaji, hana account, hana chochote. Sasa ndo nini? Unadanga, danga vizuri, tumia muogo vizuri, watu wana majumba, watu wanaendesha magari makali manini. Kupitia huo muogo watu hawajasoma. Ila wana elimu yao kupitia muogo. Kwa hiyo maisha yanaenda fresh. Tunatakiwa wajifunze na wao wawe na maisha mazuri kupitia hiyo.
Umekuwa ni mtu ambaye haupendi sana maneno, na kuna ngoma ulishafanyaga na Dully Sykes ulisema maneno maneno huwa sipendelei. Kwa nini haupendi maneno hasa?
Asipendi maneno kwa sababu waga mimi sina time ya kumletea mtu maneno ama kumzungumzia kivyovyote vile. Hata mimi nikikuona unajaribu kuniattack kwa maneno, mi nitakachokifanya mimi nakufuata direct. Mshikaji wangu sipendi umeniongelea hiki na hiki na hiki na hiki, alafu mimi nakuzimia data. Mimi ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo sina muda wa kumwongelea mtu. Why wewe uniongelee?